Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mtumishi Enoch, msemaji wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa neema kama na hii ya kunipa tena neema ya kufika mahali hapa. Inawezekana kwamba wengi wanatuuliza kwamba kwa nini mtumishi anahubiri sana? Kwa nini mtumishi anaposti posti sana? Ndugu zangu katika Kristo, tumeitwa kuhubiri na kufundisha, na ukiona kwamba bado tungaliki na nafundisha au tungaliki na hubiri Injili, ni kwa sababu Bwana bado anataka ukamrudilie, ni kwa sababu bado Bwana anataka akukamilishe, ni kwa sababu Bwana anataka wewe ukajua ukweli, ni kwa sababu Bwana anataka wewe usipungukiwe, ujue kila kitu, ushike maneno yake na maagizo yake. Bwana asifiwe. Ila wengi huwa wanapuuzia, wengi wanakuwa wakiona wakati mtumishi fulani ana posti nyingi, ana posti mahubiri nyingi, siku mwisho huwa wanachoka. Lakini ukuta kwamba wakiona movies ikiposti kila siku, utakuta yule wa kwanza wanaweza kukesha kuona movie, kuona mapicha kila aina wanaziona usiku mzima. Lakini ikifika kwenye mahubiri utakuta siku ya mwisho hawataki kusikia. Lakini ndugu yangu mpendwa, nawaambia kwamba neno la Mungu linalotuokoa sisi, neno la Mungu linalotujenga sisi ili tukakamilike, ili tukainuke na tukakomae zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo inakuja na somo nzuri na hii somo nisakawahi kuzungumza na mtumishi, kwa sababu mimi na mtumishi au mwalimu mara mingi alikuwa anauliza hii swali, kwa ni sababu gani, kwa nini wa vijana hawataki kuokoka? Kwa nini wa vijana wanakataa kuokoka? Tumefeli wapi? Ni wapi tunafeli? Na hii kipindi utakuta kwamba hata mwenyewe nilikuwa najiuliza swali, naangalia na tafakari, najiuliza tumefeli wapi, au vijana wanafeli ni wapi, vijana wamefeli ni kwa sababu gani vijana hawataki kuokoka? Bwana asifiwe. Na kwa nini ni vigumu sana kwa wadume, yani vijana wanaume kuokoka? Kwa sababu kwa wanawake ni rahisi, kwa sababu nyama roho ya wanawake huwa rahisi sana, ni kama nyama, ni nyama ya rahisi. Lakini kwa wanaume roho yao ni kama chuma fulani, kama jiwe. Bwana asifiwe. Ila kwa siku ya leo nitaelewesha kwa sababu gani vijana hawataki kuokoka, sababu za vijana kutakuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kwenye pointi moja moja, tutashuka shuka ili tukajue. Tutaenda kwa moja mpaka mbili mpaka tatu mpaka nne, mahali pote tutakapoisha ndio tutakapoisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa kwanza, kipengele cha kwanza, kwa sababu gani sababu za vijana kwa sababu za vijana hawaokoki au hawaokoki. Sababu ya kwanza ni upungufu za ushuhuda. Inamaanisha nini? Vijana wengi wanaona kwamba wengi wameokoka, lakini wale ndio wanadai kwamba wanaokoka hawabadiliki. Yani ni kama nguvu ya Kristo haizai matunda, nguvu ya Kristo hayumo ndani mwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana ushuhuda. Utakuta huyo kijana leo ameokoka, leo amebatizwa, leo amekiri Yesu Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi wake. Kesho utakuta anarudi katika hali yake zamani. Kesho utakuta anarudi katika club. Kesho utakuta anarudi kukunywa pombe na wenzake. Bwana asifiwe. Na yeye pale, na yeye ilimbidi yeye awe mfano mzuri ili akavutie marafiki wake, ili pia waje wakokoke, lakini yeye anarudilia matapishi yake. Na ndio sababu hayo, sababu na kwamba hakuna ushuhuda ya ukweli. Ushuhuda, kuna upungufu fulani ya ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wengi wanadai kwamba huwa ndani ya Kristo. Wengi wanadai kwamba ni wa Kristo. Wengi wanadai kwamba kweli wanafuata Kristo, lakini wanafeki, yani hawaishi kadiri wanavyosema. Na ndio sababu utakuta kwamba kuna kitabu fulani inasema kwamba kama nisikosea ni Warumi, kama Warumi ni Warumi sura ya pili au sura wa 4, inasema kwamba kwa sababu yenu nyinyi neno la Bwana linakufuriwa au neno la Bwana linatukanwa kwa sababu yenu nyinyi. Yani watu wa mataifa wanatukana jina la Bwana kwa sababu yenu. Kwa sababu gani? Vijana hawaokoki 100%. Utaona sasa, wewe tu chunguza. Wengi wanadai kwamba wanaokoka, lakini bado ona tu jinsi wanavyovaa. Vijana wanaume wanasema wanaokoka, lakini bado wangaiki na nakata ndege. Makwafi bado ingaliki. Mambo ya usanii bado ingaliki. Mambo ya usanii, mambo ya ingaliki. Na utakuta na hawa wengine wanajiita wainjilisti wanakatakata makwafe. Na hata maandiko matakatifu yamesema kwamba usikate ndege, lakini utakuta wengi wanakata. Bwana asifiwe. Na wengi tu wanaigiza kuokoka kwa sababu wanapenda tu wamvutie binti fulani ndani ya wokovu. Bwana asifiwe. Yaani vijana wengi hawaoni ushuhuda. Hawaoni ushuhuda wa ukweli kutoka wazazi, kutoka marafiki, kutoka wa jamii, kutoka mataifa. Yaani wanaona kwamba wote wanataka kuwa ni Wakristo ni feki. Na ndio utakuta kwamba Waislamu wanazidi Wakristo. Kuna mfano mwingine, ndugu yangu hapa kuna ndugu yangu hapa naye alikuwa Mkristo. Alibadilisha dini yake akakuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuona ushuhuda ndani ya Ukristo. Yani ushuhuda, yani sababu yake kwamba eti Wakristo bado wangaliki vile vile, hawana mabadiliko. Na ndio sababu ya vijana kutokoka. Upungufu wa ushuhuda umepunguka. Yaani upungufu wa nguvu za Kristo ndani ya Wakristo hazimo. Yaani wale wanaodai kwamba wanakaa wanaishi ndani ya mwili wa Kristo wenyewe hawazai matunda, wanabaki jinsi walivyokuwa. Yaani majani yao yanaonekana kwamba ni wa Kristo, lakini kwa undani heo si wa Kristo, lakini kwa undani bado wanamkana Bwana. Nataka tufungue katika kitabu cha Tito. Tito 1:16. Maandiko matakatifu yanasema kwamba haleluya, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala hawafai kwa tendo lolote njema. Yani wanakiri kwa mdomo yao ya kwamba wanamjua Bwana, lakini kwa matendo yao wanafanya nini? Wanamkana Kristo. Ndio sababu ya vijana wadume hawaokoki. Wengi wanasema kwamba wanampenda Bwana, ila kwamba ni Wakristo, lakini hakuna ushuhuda. Ushuhuda hakuna, hakuna ushuhuda juu ya watu wataole. Kipengele cha pili, mazingira ya kidunia. Bado wengi wangaliki wanapenda mambo ya ulimwengu huu. Wengi bado wangaliki wanajitafuta katika maisha. Utakuta wengi wengine wanabize kwa kunywa pombe, kutembea na wanawake, wengine kufanya kazi sana, wengine kutengeneza maisha. Ukiwaambia kwamba tuende kanisani, atakwambia eti leo niko busy, leo siwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo ya dunia ninajaa ndani mwao. Yani wanapoteza Muda wao nyingi kwa mambo ya ulimwengu. Yaani wanaweza wakaenda kwenye weddings hata kama hawajui ni nani nani aliyeolewa, nani anayeoa. Hata kama inachukua masaa 6, safari ya masaa 6, masaa 8, wanaweza wakachukua wanaenda huko kwenye harusi. Lakini kuenda kwa Kristo, kuenda katika kanisa, na kanisa na kanisani hapo, na kanisani hapo anapoketi na kanisani ni dakika tu 2, dakika 10, lakini atashindwa kuenda. Kwa sababu gani? Mambo ya ulimwengu bado yanamjaa, bado hajakuwa tayari kuacha mambo ya ulimwengu, bado angaliki anatafuta mambo ya ulimwengu. Yesu akasema kwamba ni vigumu kwa tajiri kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mawazo yake yote yako kwenye fedha. And it's the same thing with vijana. Vijana wote mawazo yao yote iko kwenye mambo ya ulimwengu: wanawake, pombe, pesa, kazi, tuseme nataka nini hivi, yani mambo tu ya mbalimbali, mambo kama kahaba, mambo yasiyoeleweka. Kipengele cha tatu, utakuta kijana akikubali kuokoka, hakienda kwenye kanisa fulani au kanisa wazazi, kanisa tu ya sehemu ya kanisa, hakienda akiona ya kwamba mchungaji hakuna hubiri kadiri ya maandiko matakatifu. Vijana huwa wanakata tamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachungaji hawashiki neno la, yani hawako na ubiri na hawaliishi kadiri ya mafundisho yao. Na ndio maana unakuta kwamba wengi wanarudi nyuma, hata kama wakiokoka katika roho yote mzima, kwa moyo wote mzima, wakiona tu unafiki ndani ya watumishi, wakiona tu ubaya ndani ya watumishi, wakiona kwamba tu watumishi hawasimami katika neno la Mungu, wengi wanakata tamaa, wengi wanaacha imani, wengi wanarudi nyuma katika matapishi yao. Yaani wanakosa mafundisho ya msingi, mafundisho ya kweli, mafundisho ya neno la Kristo. Wachungaji wengi wanafundisha kadiri ya wanafundisha tu mahubiri yasiyoeleweka, yani yale yanayowapendeza yao. Hawafundishi kama jinsi maandiko matakatifu yanasema wafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo sababu hayo vijana wadume hawaokoki. Hata kama wakiingia ndani ya Kristo hawatakawia kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira ya kanisa. Kanisa halisimami, kanisa ni wanafiki, kanisa wanavaa mambo yasiyompendeza Kristo. Kipengele cha 4, zinaa, usharati, yani tamaa mwili. Tamaa mwili sana inasumbua vijana. Tamaa mwili inasumbua vijana sana. Hata kama vijana asema kwamba eti atamtumikia Mungu, tamaa mwili huwa anamsumbua sana. Na ndo chanzo hawezi akaokoka, kwa sababu bado ile raha ya mwili bado ingali kinamsumbua sana. Bwana asifiwe. Pengele ya 5, upendo. Vijana hawajaona upendo wa kwanza, yani upendo wa kweli katika familia, marafiki, watumishi, majamii, majirani, hawajaona upendo ya kikamilifu. Yani vijana leo ndio wanasema kwamba kupitia mwenendo wako, kupitia upendo, kwa sababu upendo ni tunda la Roho.
Na hii somo nitalifundisha tunda za rohoni, nitafundisha tunda za rohoni, yani kukomaa ndani ya Kristo, yani kuzaa matunda. Wengi wanakosa kuzaa matunda, na ndio sababu ya kwamba hawako wanaokoka vijana. Wengi hawaokoki kwa sababu wengi hawazai matunda, wengi hawana na upendo ya kikamilifu, wengi wana upendo ya kiunafiki, wengi hawataki. Hata kama kijana akiokoka, hata kama mtumishi au mchungaji anajua kwamba Bwana ametia kitu kikubwa ndani ya huyo kijana, lakini huyo mchungaji hatapenda huyo kijana asimame amtumikie Bwana, hatapenda kwamba hatamfunza ili ajue kila kitu. Re baba basi kaprimesa pa. Na ndio maana utakuta kwamba vijana wengi wanapotea kwa sababu wanadamu wanakosa upendo, familia inakosa upendo, watumishi wanakosa upendo, Wakristo wanaita Wakristo wanakosa upendo, hukumu wanajaa hukumu, hukumu wanajaa sana. Na Bwana akasema kwamba usiprimesa pa, yananihusu mimi, yananihusu nini kwa hukumu wale walio nje? Yanakuhusu nini wewe kwa hukumu wale walio nje? Na Bwana akasema, msihukumu kwa yale mnayaona, bali hukumu kwa haki. Lakini Wakristo hawako wanahukumu kwa haki, wanahukumu kwa unafiki, wanahukumu kwa upumbavu. Na ndio sababu hayo wengi wa vijana hawaokoki. Na kizazi hichi kinabidi kwamba vijana wainuke, wasimame, wafanye kazi ya Bwana. Hore basi kaprimesa pa. Lakini kwa sababu wazazi, watumishi wa Kristo hawana upendo, hawaoneshi upendo ya ukweli, upendo yao ni ya unafiki. Haleluya. Riga si primesa pa. Ubaguzi, rima sipa, ubaguzi. Haleluya, si prime. Haleluya, sema Roho Mtakatifu. Ubaguzi. Ubaguzi asema Roho Mtakatifu. Muna ubaguzi asema Roho Mtakatifu. Muna ubaguzi asema Roho Mtakatifu. Hamuna upendo basi kaprimesa pa. Na ushuhuda wenu, hamuna ushuhuda. Leo mnaokoka tena kesho tena mnarudi katika matapishi, asema Roho Mtakatifu. Ndio sababu ya kwamba vijana wangu hawaokoki kwa sababu yenu nyinyi. Usiprimesa pa. Hamfundishi ukweli, muko pale pale. Usiprimesa pa. Hamfundishi ukweli. Usiprimesa pa. Yale mnafundisha, usiprimesa pa, mwenyewe hamuyaishi, asema Roho Mtakatifu. Mnafundisha lakini wenyewe hamuishi kadiri ya mafundisho. Usipri, asema Roho Mtakatifu. Imeandikwa, usiprimesa pa. Kwa sababu yenu nyinyi, usiprimesa pa, mataifa yanakufuru neno langu, mataifa yanatukana neno langu, mataifa wanakufuru jina langu, asema Roho Mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti. Usipri, mimi ndiyo Bwana wa mabwana, anena, asema Roho Mtakatifu. Usipa. Asante Bwana kwa sauti yako, tukufu na heshima zikurudilie. Pengele ya sita. Usiprimesa pa. Yani wahubiri wale walioitwa na Mungu, wahubiri hawana upako, yani hawabebi nguvu za Roho Mtakatifu. Wahubiri hawabebi nguvu za Roho Mtakatifu. Mitume siku ya Pentekoste, wakati Roho wa Bwana alipowashukia 3,000 waliise primesapa, watu waliokoka 3,000 ya watu waliokoka kupitia tu kusikia neno la Bwana Yesu Kristo. Wengi wanaita kwamba ni wanaitwa na Mungu na Bwana hajawaita. Wengi wanahubiri, wengi wanaenda kwenye teolojia, wengi wanasomea Biblia, wengi wanatafuta degree ya kibiblia. Hai, oh, sipri. Ndugu yangu mpendwa, Bwana akikuita haisipri, si lazima uende kwenye masomo. Na kupatia swali hivi, Petro alienda kwenye somo ya wapi? Petro alichukua degree ya wapi? Petro alisoma teolojia wapi?
Ni Yesu Kristo mwenyewe aliyemfundisha. Yesu Kristo mwenyewe aliyempa nguvu. Yesu Kristo mwenyewe aliyemuongoza. Na ndio sababu kwamba wengi hawaokoki. Wahubiri wanakosa upako wa Bwana. Wahubiri hawabebi nguvu za Bwana. Wahubiri ni wako wanabaki vile vile. Na kama wahubiri hawabadiliki, kama wahubiri hawajitesi, kama wahubiri hawaombi nguvu za Bwana, nakwambia ndugu zangu, vijana watabaki kuwa gizani siku zote. Kama umbebi roho wa Bwana, kama umbebi nguvu za Bwana, kama mzai matunda, vijana wataendelea kubaki ndani ya giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ushuhuda wenyewe, hata upako wa Kristo hayumo ndani mwenu. Vijana hawaoni kabisa, hawaoni tofauti ya wale waliokoka na wale ndio wasiokoka. Wale waliokoka utakuta wanafanana wale wasiokoka, wale wasiokoka wanafanana ndio waliokoka. Yaani hakuna tofauti, yaani wanafanana wote. Hori baba wakaba wanaingia katika kanisani. Huyu leo anaimba kwaya, kesho nazini. Huyu anaimba kwaya, kesho yake anaenda kwenye bar. Leo anahubiri, huyu anaenda kwa hoteli. Leo na vijana hawa vijana tunawahitaji ili tupeleke injili. Wazee nyinyi hamwezi mkafanya kazi tena zaidi. Oh, ribasi patri masapa. Fanyeni kazi ya Bwana kwa moyo safi, moyo unyoofu. Acha kuwa na wivu. Kama unaona kwamba usipri kijana anakuzidi vipawa, kijana anakuzidi upako, mwachie Bwana amtumikishe, mwachie Bwana afanye kazi. Huyo kazi yako ni kwamba umlinde, umfundishe mambo yote yeye anataka, yeye inabidi ajifunze, ili wakati utakapoisha unampatia sehemu, naye anasimama, Bwana anatumikisha, anapeleka watu. Usiprime. Musa wakati siku yake ilifika, wakati wake ilifika, alipatia nani? Alipatia usiprime sapa, alimwekea Yoshua mkono. Hori baba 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 usipre. Akisha nyinyi ni wanani mnakataa kupatia vijana nafasi ya kuhubiri. Je, nyinyi ndio mtaendelea kubaki hapa? Nyinyi wengi wenu mnasema kwamba timu na hekima. Bwana anaweza akainua kijana fulani hana hekima zaidi kuliko hata nyinyi. Nyinyi mnasoma, mnaenda mateolojia. Nyinyi mna mapapia ya masomo. Ndio Roho Mtakatifu, ndio ni Roho Mtakatifu hiyo. Matunda za matunda. Oh ribaba sikarema milaba katrima sikareba trigaba milala sipriga sipa. Haleluya. Umeleta wangapi kwa Kristo? Nyinyi wahubiri, wainjilisti na wakemea kwa siku ya leo. Mmeleta wangapi kwa Kristo? Hey, kila siku unapiga kelele. Kila siku kila siku unapiga kelele. Mnaleta wangapi kwa Kristo? Nyinyi wainjilisti nyinyi. Nyinyi kijana nyinyi. Ni wangapi wanaleta kwa Kristo? Kila siku unapiga kelele. Kila siku ambigu kwa Kristo. Mna leo mnahubiri, kesho mnazini, leo mnaimba, kesho mnazini. Hakika mnataka kama ninyi wa Kristo. Kama mnakataa kuwa Kristo, ondokeni mahali hapa. Achia watu walioitwa wafanye kazi. Kama kuitwa na Bwana, kama bibi kama uongozi wa Roho Mtakatifu, tulia chini. Tulia chini, acha Bwana mwenyewe afanye kazi yake. Mwinjilisti, mwinjilisti gani wewe? Mwinjilisti mwanamke, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ha? Sababu yenu nyinyi watu wa vijana hawaokoki. Maandiko matakatifu yanasema kwamba mwanamke simpe mwanamke ruhusa kufundisha, ruhusa kumtawala mwanaume, ruhusa kusimama kwenye madhabahu. Kwa nini unasimama kwenye madhabahu? Bwana anakataa, nyinyi mnabadilisha. Bwana anakataa, nyinyi mnabadilisha. Yesu anasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa isiprime. Amen. Mbafu.
Nyinyi ni wapumbavu. Wengi hawaokoki kwa sababu yenu nyinyi. Hata wanakwaya wenyewe wanakwaya hivi. Bwana bariki neno lake.